Karibu katika sehemu hii ya 8 ya simulizi inayoitwa Bado Natafuta. Mtunzi ni Mniga Mputa. Unaweza kuwasiliana naye kupitia 0678 92 60 45. Msimulizi ni mimi Uncle J underscore pale Instagram. Kumbuka tu ya kwamba simulizi hii tayari ipo yote kupitia application ya SMX app inayopatikana Google Play Store. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Karibu katika sehemu hii ya 8. Wajinga ni hivi, baada tupange maisha tutakavyoishi huko kijijini, ila si ndo kwanza tunakunywa pombe tu, ndo tunadai inapunguza mawazo. Ila nasema kitu kimoja, pombe ndo inatuongezea mawazo.
Kweli mke wangu, umeongea cha maana sana, kwa sababu pombe tumeendekeza sana, alafu tupange maisha, kwa maana unafikiri muda tunaokunywa pombe tungepanga sasa hivi tungekuwa mbali sana. Wazo zuri sana mke wangu,
Aliongea Baba Happy na kuiweka glasi ya pombe pembeni, huku akijinamia kwanza na kufikiria itakuwaje yani. Kwanza unajua mme wangu, hatuna hata pesa. Sasa huko kijijini hata kama tukilima mboga mboga, tutapata wapi pesa ya kuhudumia kama vile dawa, mbolea, maji kila siku? Sasa pesa hatuna. Inahitajika kabla kesho hawajaja tuanze. Sasa tuuze basi hata kabati moja mume wangu. Wewe unaonaje?
Kweli sasa hivi mke wangu una akili sana, kwa maana umenipa mwanga sasa. Ngoja sasa hivi tutafute mteja, tunauza mawili na kupata pesa ya kutosha kabisa, na tena tunaenda kulima eka nyingi tu.
Aliongea Baba Happy huku akiwa anacheka sana kwa furaha. Hapo alinyanyuka na kwenda kijiweni kutafuta wateja. Alionekana kijana Mniga kama kawaida yake. Mida hii ya usiku Mniga alikuwa anajiandaa kwenda kwa Mama Sara tena, ili leo akachote pesa nyingi sana kisha asirudi tena. Yani alichukua simu na kumpigia Mama Sara, ambapo iliita kidogo na kupokelewa.
Halo mpenzi wangu, jamani, umenisusa?
Hapana, sijakususa mbona. Leo nakuja. Utaniendelea nini labda?
Kweli? Kama unakuja nitakuandalia zawadi nzuri sana. Kwanza pesa ya kumwaga nitakupa wewe wahi tu. Kingine nitakuandalia chakula ambapo hujawahi kula kabisa.
Basi usijali, muda sio mrefu nitakuwepo hapo.
Sawa, nakusubiri ule wako nidanganye Mniga. Utaonana na mimi.
Asikudanganyi bwana, alijibu Mniga na kukata simu. Kisha akajiinua kwenye kitanda huku akiwa na furaha sana, maana alijua tu kuna pesa anaenda kuchukua. Hivyo Mniga alijiandaa haraka haraka, kisha akatoka na kufunga mlango wake. Safari ilianza mdogo mdogo, huku anasikiliza muziki kwenye simu yake. Hakuchukua muda, Mniga alifika nyumbani kwa Mama Sara. Aligonga geti na mlinzi akafungua, na alipomwona Mniga tu aliacha tabasamu kweli, huku akimwambia,
Karibu baba mwenye nyumba mdogo,
aliongea babu yule ambaye ni mlinzi. Kwanza Mniga alishtuka sana. Babu, sijakuelewa una maana gani hapo labda?
Usiwaze mjukuu wangu, mama mwenye nyumba ndo kaniambia ukifika wewe ni mpenzi wake. Hivyo nakushauri mjukuu wangu, jichunge sana, utakuja kufa siku sio zako.
Kwa hiyo babu, kwani Mama Sara mume wake yuko wapi labda?
Mume wake yupo jeshini, hivyo hana muda, atarudi. Kwa hiyo wewe ni sawasawa na wajukuu zangu niloacha kijijini, hivyo sitaki nikikuona unaumia, ingali mimi nina uwezo wa kukusaidia.
Asante sana. Kuanzia leo ndio itakuwa siku yangu ya mwisho, siji tena.
Sawa, ila nakuomba usije ukamwambia bosi kwamba mimi nimekwambia hivyo. Utanifanya mimi nikose kazi mjukuu wangu.
Siwezi kumwambia babu. Ngoja mimi niingie nikamuone.
Sawa, ila nipe namba yako, maana mimi ndo mfunga geti. Nikimwona bosi kabla sijafungua geti na kupigia simu ili utoke ujifiche.
Sawa, utakuwa umenisaidia sana babu. Aliongea Mniga na kuchukua simu ya mlinzi. Alimwandikia namba yake, kisha yeye akaingia ndani ambapo alilazimisha tabasamu, na Mama Sara alipomwona tu Mniga alifurahi sana. Jamani, wao Mniga wangu huyo. Nilijua hutokuja yani. Aliongea Mama Sara kwa furaha sana huku akimkumbatia Mniga. Hapana bana, mimi sina gadi za uongo kabisa. Ndio maana nimekuja. Sawa, karibu mgeni. Nikuletee chakula kwanza. Aliongea Mama Sara huku akielekea jikoni na kumwacha Mniga sebuleni. Alipofikiria tu maneno ya mlinzi yule, hadi Mama Sara akaleta msosi na Mniga alianza kula, huku stori nyingi sana yani za kufurahisha kweli kweli, hadi Mniga akamaliza kula na kushushia na maji baridi kabisa. Asante sana kwa chakula mpenzi wangu, ila sasa kabla ya mapenzi ungenipa zawadi yangu ya pesa ndo mambo mengine yafuate. Aliongea Mniga kwa makini kweli kweli, maana alifikiria haraka haraka. Akaamua kufanya vile ili hata ikitokea so yeye atakimbia huku pesa anayo tayari. Mbona uko na haraka sana jamani Mniga? Hapana, sina haraka, ila ndo vizuri tu ukinipatia pesa ikiwa kama zawadi. Sawa, nisubiri nikakuletee mpenzi wangu. Aliongea Mama Sara na kwenda chumbani kwake, huku Mniga alibaki sebuleni katulia kimya tu. Alisubiri kidogo tu na Mama Sara alirudi na bahasha ya kaki ambapo imetuna kweli kweli. Mpenzi wangu, zawadi ndo hii. Hivyo ukaifungulie nyumbani kwako. Sasa hivi nipe penzi kwanza. Aliongea Mama Sara na kumsogelea Mniga ambaye alipokea ile bahasha. Asante sana, natumai kutakuwa kuna zawadi nzuri sana. Aliongea Mniga na kuiweka kwenye koti lake. Hapo sasa ndo alitabasamu na Mama Sara alimshika mkono Mniga na kuingia chumbani na kuanza kufanya mapenzi kwa utulivu mno. Mniga akiwa makini na simu yake, na kweli haikupita hata dakika mbili simu ilianza kuita. Mniga kwa haraka haraka sana alijitoa mwilini mwa Mama Sara akapokea simu yake. Halo, niambie babu.
Toka nje haraka wewe ukajifiche, maana mume wake kashakuja hapa. Anapiga honi, nifungue geti, ondoka kajifiche haraka. Toka toka toka.
Sawa babu, natoka sasa hivi, asante kwa taarifa. Aliongea Mniga na kukata simu, kisha fasta fasta akavaa nguo zake nyingine alizishika mkononi huku akitoka haraka haraka sana. Mama Sara alibaki anashangaa. Mniga, nini tena mpenzi wangu, mbona sikuelewi? Sikiliza kwa makini ndio utajua kuna nini. Aliongea Mniga huku akifungua mlango, na Mama Sara aliposikia kwa makini ndo alisikia honi na mlio wa gari. Hapo naye aliamka haraka haraka sana huku akiwa amechanganyikiwa. Uwi, mume wangu karudi. Mniga, tunafanyaje sasa? Aliongea Mama Sara kwa hofu sana, ila alishangaa hakujibiwa. Ikabidi atazame mlangoni. Hapo ndo aliona Mniga hayupo zamani tu. Mlango ndo ulikuwa wazi tu. Mniga alitoka fasta fasta kupitia mlango wa nyuma na kwenda kujibanza kwenye maua, huku akitazama jinsi gari la Baba Sara likiingia na kwenda kupaki kwenye parking. Hapo ndipo akashuhudia mjeshi akishuka huku kavalia kombati zake begani. Mniga hakufanya makosa tena. Alitoka nduki pale kwenye maua ambapo alikuwa amejificha, na mlinzi hakufunga geti, maana alitambua kabisa Mniga lazima atatoka.
Na kweli alipita pale getini kwa spidi sana huku akikimbia. Breki ya kwanza Mniga alikuwa getoni kwake huku anahema kweli kweli. Aliufungua mlango wake na kuzama ndani. Alijifungia ndani hapo, alijitupa kwenye godoro na kuanza kulia sana huku akijilaumu. Kwa nini mimi nakuwa na mkosi kiasi hiki jamani? Kwanza leo sitafanya ujinga huu tena wa kuhatarisha maisha yangu. Maana pale nilikuwa nakufa. Kama angenikuta ingekuwaje? Alijisemea Mniga huku akiwa analia kweli kweli. Alishika simu yake na kumpigia mlinzi kwa Mama Sara. Simu iliita kidogo na kupokelewa. Alo babu, asante sana kwa msaada wako, maana bila wewe sijui kama sasa hivi sijui ningekuwa mzima, sijui nikupe nini babu yangu. Asante sana.
Usijali mjukuu wangu, ndio maana nilikwambia tangu mwanzo, wewe umri wako huo ni sawa na jukuu zangu, hivyo ni kama mjukuu wangu tu. Moyo uliniuma sana kukuona unatembea na mwanamke mkubwa kiasi hichi, tena hadi anakuja kuniambia, ili niuma sana. Nikawaza nitakuokoaje, maana mume wake ni mjeshi. Ndio maana nilikuwa na namba yako ili nikupe taarifa, kwa sababu kesho unaweza kukutana na mjukuu wangu akiwa na matatizo, lazima utamsaidia kwa wema nilokutendea. Ningekaa kimya, kesho na kesho kutwa ungemkuta mjukuu wangu anakuomba msaada, lazima ungemkomalia tu au zaidi ya kumkandamiza ili aumie zaidi, kwa sababu mimi labda nilikufanyia maovu. Hivyo usijali Mniga, na wala usiwaze kunitafutia zawadi yote, hapana. Mimi nilifanya kwa moyo wangu tu mjukuu wangu.
Sawa babu, ila mimi nitakutafutia zawadi yani.
Haya, hakuna shida. Usiku mwema bwana, lala upumzike mjukuu wangu.
Aliongea mlinzi, na hapo Mniga alikata simu na sasa akajilaza vizuri, huku mawazo mengi sana yakimjia kichwani. Alionekana Jeni akiwa na rafiki yake Ashura chumbani, ambapo walikuwa wanaongea ongea tu, na mara ghafla Jeni alijiziba mdomo wake kwa mkono wake, kisha alikimbilia nje hadi nyuma ya nyumba na kuanza kutapika, huku rafiki yake Ashura alimfuata na kumwona anatapika. Hey.
Jeni, nini tena, mbona unatapika?
Aliuliza Ashura baada ya Jeni kumaliza kutapika.
Hata mimi mwenyewe sijui, najisikia kichefuchefu cha ghafla tu. Basi ngoja nikuletee mswaki na dawa upige, kisha twende hospitali ukapime kwanza ili ijulikane mapema ugonjwa unaokusumbua.
Aliongea Ashura na kuingia chumbani kwake, ambapo alichukua mswaki mpya na dawa akampelekea Jeni ambaye alisukutua na kuanza kupiga. Hadi alipomaliza walijiandaa vizuri, kisha wakapanda kwenye gari ya Jeni. Hapo mdogo mdogo wakaanza safari, huku stori zao zikiendelea tu.
Hivi Jeni, mbona siku hizi umepunguza mazoea na mpenzi wako John? Kwanza hata mimi najishangaa Ashura. Yaani nakuta simtaki tu. Hata wakati mwingine najiuliza nimempendea vipi John. Shosti, usinichekeshe bana. Ulimpenda vipi tena? Yaani sasa hivi simtaki John. Ndio maana mara nyingi nakuja kwako ili tu nisikutane naye. Kweli kazi unayo,
aliongea Ashura. Na sasa walionekana wamefika hospitali, ambapo Jeni alipaki gari vizuri kwenye maegesho ya magari. Hapo walishuka na moja kwa moja wakaelekea kwa dokta, maana hawakukuta foleni. Walipoingia ndani walimkuta mwanamama katulia huku kavalia miwani.
Shikamoo dokta.
Jeni na Ashura walisalimia kwa pamoja. Marhaba, hamjambo mabinti?
Hatujambo dokta, tumekuja kupima afya huyu mwenzangu, naona kama yuko sawa.
Oh, sawa, ngoja nimchukue vipimo kwanza, aliongea dokta na alinyanyuka.
alipokuwa kakaa, huku akichukua vipimo na kuanza kumpima Jeni ambaye alikuwa kimya tu anamtazama. Alipomaliza kumchukua vipimo, hapo moja kwa moja akaenda maabara kwanza, huku akimwacha Jeni na Ashura pale ofisini.
Jeni, mbona kama unatetemeka hivi au malaria imekupanda? Hapana, ila najikuta tu mwili unanitetemeka, nahisi kutakuwa kuna kitu. Ngoja daktari alete majibu,
aliongea Jeni kwa sauti ya upole sana. Mara kidogo daktari alikuja na majibu huku anatabasamu. Akakaa kwenye kiti chake na kuwageukia wakina Jeni. Hongera sana binti, aliongea dokta akimwambia Jeni. Jeni alishangaa, hata Ashura alishangaa naye.
Hongera ya nini tena dokta? Sijakuelewa.
Hongera ya wewe ni mjamzito hapo, una mimba.
Ha? Dokta, unasemaje?
Nimechukua vipimo na nikachunguza, huna ugonjwa wowote zaidi ya mimba tu, aliongea dokta kwa makini sana. Jeni alitamani kulia ila alijikaza, huku akitoa pesa kwenye mkoba wake na kumkabidhi dokta.
Asante sana dokta, sisi ngoja turudi nyumbani,
aliongea Jeni. Ah, sawa, ila mwambie mchumba wako aje kupima afya yake na yeye, ila wewe inatakiwa uanze kliniki, aliongea dokta. Na Jeni wakatoka hadi kwenye maegesho ya magari, wakapanda, safari ikaanza kurudi nyumbani. Ila Jeni mawazo yaligoma kabisa. Aliendesha gari hadi kwenye hospitali nyingine na kwenda, alipima na majibu yalitoka ni yale yale. Jeni alizidi kuchanganyikiwa. Walirudi nyumbani kwa Ashura ambapo alipanga Jeni. Alipaki gari vizuri na kushuka huku akikimbilia ndani kwa Ashura hadi chumbani, akajibwaga kitandani huku akianza kulia.
Oh, mimi nitafanyaje? Bora nikaitoe tu,
aliongea Jeni kwa sauti huku anaendelea kulia sana. Ashura aliingia ndani na kuanza kumbembeleza shosti yake huku akimpa maneno mazuri na kutulia kidogo, ila alikuwa akilia kwa kwikwi.
Jeni, hebu kinachokuliza nini hapo? Maana mimi sikuelewi ujue. Kinachoniliza ni hii mimba, bora tu nikaitoe. Kweli we mjinga tena sana. Maana wenzako wanapata mimba na kufurahi huku wanashukuru Mungu, eh? Maana kuna wengi kila kukicha ndoa zao zinavunjika kwa sababu tu hawana uwezo wa kubeba ujauzito. Leo unaupata unataka kwenda kutoa. Ama kweli ukiwa maskini wa mali, ila utakuwa tajiri wa upeo wa akili na mawazo. Na ukiwa tajiri wa mali, utakuwa maskini wa upeo wa akili na mawazo pia. Kinachokufanya utoe mimba ni nini? Maana pesa kwenu mnazo.
Sasa Ashura, sio kwamba anatoa kwa ajili nashindwa kutunza, ila ni tatizo baba wa mtoto nilimzalilisha sana. Utafikiri atakubali kweli mimba yake wakati alishuhudia kwa macho yake nikiwa na mwanaume mwingine? Jamani.
Nyamaza kwanza Jeni, alafu niambie kwanza baba wa mtoto ni nani? Tupange ili tujue jinsi gani ya kwenda kuomba msamaha, maana tukilia itakuwa ni kazi bure tu hapa.
Alonipa ujauzito huu ni Mniga, maana ndo alikuwa mwanaume wangu wa kwanza na sijawahi kufanya mapenzi tena tangia tulivyoachana.
Do. Hey. Kwani wewe na Joni mlikuwa wapenzi, ina maana mkufanya hata mapenzi?
Ndio Ashura, sijawahi kufanya naye mapenzi zaidi tu ya kumrusharusha tu mwanaume ambaye nimefanya naye mapenzi ni Mniga, basi ndo baba wa mtoto. Ila sasa nitaendaje kumwomba msamaha wakati nilimtukana na kumdharau? Sikujua kama mbele itakuwa hivi.
Ila Jeni, unakumbuka nilikwambiaje? Eh? Ona sasa. Ila sawa, hakuna cha kufanya. Twende sasa hivi tukamwombe msamaha.
Ni kweli uliniambia ujue Ashura. Kuna muda nilikuwa hata sielewi, nashangaa tunamchukia Mniga. Ila tangia nilivyokuwa natapika tapika moyo wangu unaniuma, kwa nini nimemwacha Mniga hapa? Nahisi kuna mchezo tu John kanichezea, sio bure. Sawa bane, sasa twende kwa Mniga kwanza, ndio tutajua huko huko kitakachotokea, maana uliyetaka wewe mwenyewe. Aliongea Ashura huku akiwa ananyanyuka akifuatia Jeni ambaye alitawaliwa na mawazo sana. Walitoka mpaka nje, waliingia kwenye gari na safari ikaanza ya kwenda kwa Mniga. Hawakuchukua muda sana, walifika na kupaki gari vizuri. Hapo walishuka na moja kwa moja hadi kwenye mlango wa Mniga ambaye ulikuwa umefungwa. Waligonga kidogo na kusubiri Mniga, naye Mniga alifungua mlango. Ndipo alipomwona Jeni na Ashura. Hapo kwanza Mniga alishtuka na mawazo kichwani yakamjia. Itakuwa Jeni ndo kaamua kunifukuza kwenye nyumba yao. Ila si nimeshawalipa kodi juzi tu, hata kama wananifukuza basi wanirudishie kodi yangu nikapange sehemu nyingine. Alijiwazia Mniga, akashtuliwa na sauti ya Ashura.
Mniga, habari yako?
Nzuri tu, sijui niwasaidie nini labda.
Tunaomba tuingie ndani ili tukwambie shida yetu, maana hapa sio mahali pake.
Aliongea Ashura, wakati huo Jeni kanyamaza tu kimya. Kwani kuongelea shida yenu hadi mwingie ndani kwangu? Niongeleni tu hapa, mimi nawasikiliza.
Hapana Mniga, tunaomba tukaongelee ndani. Si unajua sasa hivi Bongo kwa ajili ya smartphone zimekuwa nyingi, basi kila mmoja anataka awe mwandishi wa habari. Tunaomba tu tukaongelee ndani ili mashirawadu wasing'amue ya kwetu bana.
Aliongea kwa urefu Ashura. Mniga aliwaruhusu kuingia ndani, ambapo akaurudisha mlango huku akikaa kwenye godoro, maana hata kiti hakuwa nacho. Aya, nawasikiliza.
Jeni, ongea.
Ashura alimwambia Jeni ambaye alikuwa kimya tu.
Kilichotuleta hapa Mniga kwako ni kukuomba msamaha, unisamee kwa yote niliyokutendea, maana nilijua nakuumiza sana, ila nisamee tu, nimekosa.
Ndo hili lililowaleta au kuna lingine? Maana kama ndo hilo, mimi mbona nilishakusamea zamani sana, kwa sababu tunajifunza kutokana na maisha. Alafu pia ulinifunza vile vile kutafuta maisha, ili nitakapokuja kumuoa mke wangu, basi mtoto wangu wakulie kwenye maisha mazuri, wala usiwe na shida, mimi nimekusamehe tu.
Asante sana kwa kunisamehe Mniga, hata siamini.
Ila nimekusamehe tu, sio kwamba tutarudiana na kuwa wapenzi, hapana. Wewe kaendelee na mpenzi wako na mimi pia nitatafuta mwingine.
Mniga, usifanye hivyo, maana utambue kilichotuleta ni kuomba msamaha. Huku nikujulishe kwamba nina mimba yako na mtoto anahitaji malezi ya baba na mama ili afurahie maisha mazuri.
Unajua usinichekeshe kwanza hapa. Yaani naona kama vile mnanitengenezea filamu, sababu umepewa mimba na mwanaume wako huko ambaye kaikataa, sasa ukaona sasa kuja kumbambikizia ni mimi hapa Mniga, eh? Mama, hii nahisi kwangu umedunda, eh? Wewe utakula ugali ulikopeleka unga, sio kwangu.
Hapana shemeji, John hakuwahi kufanya naye mapenzi zaidi yako. Ndio maana tulivyoenda kupima leo tu na kujua jibu, hatukutaka kukaa, moja kwa moja ndo tumekuja kwako. Naomba utuamini, maana mtoto ni wa kwako shemeji.
Hivi Ashura, kweli mimba inaingia kwa siku moja jamani? Au ndo tunaanza kuibiwa mapema yote hii?
Mimi Mniga sijakusingizia.
Mimba ni ya kwako, ila sawa kama umeikataa, mimi nitamlea mwanangu na nitakuja kumsimulia yote haya. Sasa yeye ndo atakuja kutoa majibu. Na mimi najua nimekosea, ila nimekiri kosa langu. Aliongea Jeni kwa huzuni sana huku akiwa analia. Mniga alikuwa bado anampenda Jeni kwa sababu ndo alikuwa mwanamke wake wa kwanza. Alinyanyuka pale alipokaa na kwenda kumuinua Jeni huku akimkumbatia. Nimekusamehe mpenzi wangu. Mimba nimeikubali ni ya kwangu, aliongea Mniga huku akimkumbatia Jeni, ambapo aliposikia tu hayo maneno ndo alizidi kulia. Oh. Nyamaza Jeni mpenzi wangu, inatosha sasa, usilie tena. Siamini kama kweli Mniga umenisamehe.